Karibu tena, karibu tena kwa mara ya pili, nawakaribisha sana, na hii ni sehemu ya pili baada ya kumaliza sehemu ya kwanza. Labda nikumbushie tu sehemu ya kwanza tulikuwa tunaangalia vigezo vyote vinavyomuhusisha mtu ili aweze kuingia kwenye biashara yetu ya mtandao, na tunaongelea sana biashara ya mtandao wa Bolt, ya Uber, Farasi na mitandao mingineyo mingi ikiwemo Suka. Vigezo nimeshaviainisha katika sehemu ya kwanza. Kama wewe ndo sasa hivi unafika kwenye hii video, tambua kabisa hii ni video ya sehemu ya pili, basi rudi nyuma tu kidogo hapo utakutana na video sehemu ya kwanza. Kwa hiyo pia nenda kajifunze sehemu ya kwanza ambayo ilikuwa inaelezea vigezo vya kujiunga na hii biashara yetu sisi ya mtandao, alafu ndipo uje kwenye hii video ya pili. Na hii video ya pili nitakwenda kuelezea moja kwa moja, yani nitakwenda kuelezea moja kwa moja kwamba unaanzaje kuitumia application yako ya mtandao, either iwe ni Bolt, iwe ni Uber, iwe ni Farasi. Na hapa mwanzoni hapa naona watu wengi sana ndo huwa wanajichanganya na huwa wanapotea hapa mwanzoni hapa. Kwa hiyo ninapotaka wewe unielewe, sio kwamba ukariri. Mimi nataka wewe unielewe, ndio maana nataka nikufundishe. Yaani leo mimi nitakufundisha mpaka na peni. Kama mimi natumia kalamu na daftari kukufundisha wewe, kwa nini wakati unanisikiliza usiwe na kalamu na daftari pembeni ili uwe unaandika vile vitu ambavyo vitakutatiza katika namna ya kuelewa? Katika mafunzo yangu mimi nitajitahidi sana kukufundisha kwa mifano, kwa sababu mimi naamini mifano ndo mtu anaelewa zaidi. Alafu bahati nzuri, yani umepata bahati sana kufundisha na mtu ambaye anaitumia. Mimi ni dereva, changamoto nyingi nazijua. Kwa hivyo nitakufundisha kwa mifano mizuri ambayo itasababisha wewe uelewe na si kukariri. Hivyo hii ni sehemu ya pili ya kujifunza namna ya udereva wa biashara mtandao ikihusisha Bolt, Uber, Farasi na Suka na mitandao mingine yopo mingine mingi sana ambayo inapatikana hapa Dar es Salaam. Wewe wa mkoa mwingine nao pia ni vyema usikilize, kwa sababu biashara ni moja tu, tofauti ni maeneo tu na location tofauti tofauti. Kwa hivyo leo nitakwenda kukuelezea vitu vingi ambavyo vinapatikana katika application ya Bolt Driver, na naweza kuzungumzia Bolt, sio Uber kwa leo wala kesho. Mi naona hii Bolt ndio iwe season 1, alafu tukiingia season 2 nitawaelekeza about Uber, tukiingia season 3 nitawaelekeza kuhusu Farasi. Kwa kuwa Bolt ndo biashara mama kwa hivi sasa hapa Dar es Salaam. Kwa Dar es Salaam Bolt ime take over. Kama ime take over na ndio mtandao mkubwa ambao watu wengi wanautumia sana, kwa hivyo lazima niwaanzie kuwafundisha kwenye hiyo biashara yao pendwa kabisa na kampuni yao pendwa kabisa ya Bolt. Kwa hivyo naanza kuwaelekeza moja kwa moja na Bolt. Lakini tambua kabisa ninavyokuelekeza kwenye Bolt, hata ukiingia kwenye Uber, ukiingia kwenye Farasi, ni vitu vichache sana vimetofautiana, lakini vingi vina resemble, yani vingi vinafanana. Kwa hivyo nakukaribisha sana. Na leo baada ya wewe kukamilisha vile vigezo vyako, ukaenda ukajiunga, baada ya kujiunga, huu ndo muonekano wa mtandao wako namna utakavyokaa. Bolt yako wewe itakaa kama ifuatavyo ninavyokuonyesha hapa kwenye simu, itakaa katika muonekano ufuatao.
Kueleza kwamba sasa nataka nikufundishe kabisa mpaka kwa vitendo, yani kiasi cha kwamba tuangalie sehemu moja baada ya nyingine, kusudi ukitoka hapa ukaifanye biashara yako vizuri. Hii ndo simu yako na wewe ndo tayari umeshajiunga na biashara yetu mtandao, na hii ni tunaweza kusema season 1. Tunamuongelea sana Bolt kwa sababu ndo biashara mama kwa hapa Dar es Salaam. Ehe, ni biashara mama kwenye Bolt. Baada ya hapo tutamuongelea Uber, tutamuongelea Farasi na mitandao mingine, lakini mimi naamini ukijifunza hii moja, basi hao wengine utaweza kuwafanya ukiwa wewe mwenyewe, kwa sababu vitu vingi tunavishare. Na hii ndio itakuwa ni application yako wewe ya Bolt. Tayari umeshajiunga Bolt, lazima unakwenda kuifungua. Ukishaifungua tayari umeshaweka email yako kila kitu, lazima Bolt yako itafunguka na ukurasa wake utakuwa ni kama hivi ifuatavyo. Ingawaje sasa hivi kuna hii display inatofautiana baadhi ya simu na simu na kutokana na version, kwa sababu siku hizi yani kila baada ya muda kadhaa wanabadilisha version ya nini? Version ya simu yako. Sijui umenielewa? Kwa kama wanabadilisha version ya application, kwa hiyo unakuta kwenye simu nyingine tayari imeanza kubadilika, kwenye simu nyingine zinakuwa zinachelewa. Kuna baadhi ya simu mwingine anaweza akaja kuniuliza, mbona kwenye simu yangu mimi sioni hiki kiduara? Ujue ni version kwenye simu yako wewe imebadilika. Kwa hiyo simu yako wewe ipo more updated kuliko hizi simu nyingine. Kwa hivyo pia ukiona hivi inakuwa ni vizuri zaidi, kwa sababu nikianza kukuelekezea hapa utanifahamu vizuri zaidi. Na huu ndo muonekaniko wa application yako, au sio? Ehe, hiki unachokiona hapa, labda kabla sianza kuelezea hapa, nianze tu kuelezea kiujumla. Kama hapo unavyoambiwa kwamba ni neno go online. Tuachane nao. Ukitaka kwenda mtandaoni, yani kwamba umeshapewa application yako, sasa unataka ufanye safari, umeshafungua, hapa inakwambia go online. Yani hapa unapo switch on hivi, maana yake unakuwa umeenda online. Kwa hiyo hapo Hii hapo chombo chako cha moto kinakuwa kipo tayari kwa ajili ya kusubiria, yani kupokea safari. Ina maana kama kuna abiria anatokea anataka kurequest atakupata. Lakini sasa lengo letu sisi sio kwenda online. Lengo langu mimi ni kukuelekeza baadhi ya vitu muhimu, yani vitu vile ambavyo watu wengi wana imani tofauti na hivyo vitu. Ninahisi ni uelewa. Na vitu vyenyewe ni hivi hapa chini. Leo unikaidi sana hii, kuna kitu hapa kinaitwa acceptance rates, alafu kuna kitu kinaitwa drive score. Sijui umenielewa? Sana sana leo nitawaelezea hivi vitu viwili ambavyo sasa watu wengi na imani zao na wao wenyewe tunavokaa na kudanganyana, maanake mimi naweza nikaita kwamba ni kudanganyana. Wanaamini kwamba hivi viwango ndio vitakupa kazi, lakini mimi nakwambia tu hivi viwango hivi sio vya kufanya kwamba simu yako wewe iweze kuita sana. Hii mimi ni akaunti yangu, lakini unaweza ukashangaa akaunti yangu mimi naingizaga zaidi ya laki, umeona, laki na 30, laki na 40, lakini ukija ukiangalia viwango maybe ni vya hovyo. Mimi hawa naweza nikawaita tu ni askari wa mtandao. Labda nianze kukuelezea kimoja kimoja baada ya kingine. Unapofunguliwa hii account, unapofunguliwa hii Bolt, hapa utakutana na 100%, yani viwango vya mapokeo ya safari ndo acceptance rate. Yani kwamba mtu anapo request, utakapoipokea safari yake ndo tunaita nini? Acceptance rate. Kwa maana hapa ndo kuna kiwango cha asilimia. Kama kuna request itaingia, alafu wewe utaiona kwamba bwana mimi sitaki, ukaiacha ikapita bila kuipokea, basi hizi asilimia za hapa zitapungua. Kwa hiyo ukimkuta mtu hapa kwenye acceptance rate asilimia zake zimepungua, asilimia zipo chini ya 100, basi tambua kabisa kwamba kuna baadhi ya kazi system ilikuwa inampa kazi, abiria na request, kazi inaingia kwake, either kwa sababu either ni kazi ya bei rahisi, ni kazi ya 2000, ama ni kazi mtu anaona sometimes kazi ipo mbali sana, anashindwa kuipokea au hataki kuipokea, au simu nyingine zinakuwa ni nzito, usipoipokea ikapita bila kupokelewa kwenye simu yako, ndio viwango hivi vya asilimia vinashuka. Kwa hivyo sasa hili neno acceptance rate, hizi acceptance rate unapokea ukiwa tayari, unapewa ukiwa na 100%. Umeona? Na hivi viwango hivi viwango hizi asilimia unaona hizi huwa zinapimwa, huwa zinafanyiwa mahesabu baina ya abiria 100 utakaowabeba. Yaani kuanzia abiria wa kwanza unayembeba mpaka abiria wa 100 utakayembeba. Hawa abiria 100 hawa ndio watadetermine ni asilimia ngapi wewe upewe za mapokeo ya abiria. Huwa zinapimwa baina ya abiria wa kwanza mpaka abiria 100. Kwa hivyo sasa kama zinapimwa baina ya abiria mmoja, abiria wa kwanza mpaka abiria wa 100 ndo huwa zinapimwa. Kwa wewe ukapewa akaunti leo hii, ukaanza kuzikataa safari, labda ndo safari ya kwanza tu, safari ya kwanza umepewa ukaikataa, hii safari ya kwanza. Sawa? Hii safari ya kwanza umepewa ukaikataa. Ukapewa safari ya pili pia nao ukaikataa. Sawa? Ukapewa safari ya tatu nao pia ukaikataa. Umeona? Ya nne ndo ukaja ukaikubali. Umeona? Ya tano ukaikubali. Umeona? Alafu labda ya sita pia nayo ukaikubali. Sawa? Hapa moja kwa moja, kwa sababu viwango vyetu sisi hivi vya 100% hapa ambazo utakazozikuta hapa vinapimwa baina ya abiria wa kwanza mpaka abiria 100. Kwa hivyo hizi dosari ambazo utakuwa umeziweka hapa, kupotea kwake zitachelewa sana. Na ndio maana mtu mwenye akaunti mpya, mtu yoyote ambaye ana akaunti mpya, yani akishaanza kushusha hizi asilimia za hapa zitamgharimu yeye ili aje azifute, abebe abiria zaidi ya 100. Sijui umenielewa hapo? Ninaposema ili ufute makosa yako wewe ya abiria wa kwanza kwa sababu hukumbeba, makosa ya pili abiria wa pili, abiria wa pili hukumbeba, wa tatu hukumbeba. Ili haya makosa yaishe, na sisi calculation za abiria za kuhesabu viwango vyetu sisi hivi vya mapokeo ya abiria hivi huwa vinahesabiwa baina ya abiria 100. Kwa hiyo umebeba abiria wa kwanza, wa pili, wa tatu, tukasema labda hapa ukaja ukafika ya 99, umeona? Ya 99 ukabeba, alafu ya 100, sio umeelewa? Ya 99 ukabeba, ya 100 pia labda usibebe. Umeona? Kwa hiyo hawa ndo abiria zako wote, tuseme labda katika abiria 100 uliowabeba. Haijalishi umebeba umetumia muda gani, kama ni muda wa mwezi mzima au ni wiki au ni siku ngapi, inategemea na wewe mwenyewe mzunguko wako wewe wa kazi. Kwa hivyo sasa jiepushe sana kufanya makosa, kwa sababu unapofanya makosa ya kukataa abiria wa kwanza, tambua ili hili kosa la kwanza lifutike. Baina ukibeba abiria 100 tu, Na yale makosa ya kwanza ya tatu uliyafanya, tambua haya makosa ukishabeba abiria 100 yanakuwa hayafutiki. Kwa hivyo sasa kumfuta huyu abiria huyu ambaye wewe ulimfanyia makosa, ulikanseli safari yake, inabidi ubebe safari 101. Kwa hiyo utakapobeba labda safari hapa ikaja ikaongezeka 101 hapa, 101. Kwa hiyo hapa, na kwa sababu viwango vyako wewe vya kazi vinapimwa baina ya abiria 100, kwa hivyo inabidi huyu abiria mmoja afanyaje? Atoke, kwa sababu tayari ushafika abiria 101, na huyu abiria mmoja ndio ulikuwa umemkosea, kwa sababu viwango vya kazi vinahesabiwa baina ya abiria 100. Kwa hiyo huyu abiria mmoja huyu ndio utakuwa umefanyaje? Utakuwa umemfuta baada ya kubeba abiria 101. Sasa ili ufute na makosa ya huyu abiria wa pili huyu, itabidi ubebe abiria 102. Kwa hiyo ikifika 102 hawa wawili watatoka, kwa sababu viwango vya kazi vinahesabiwa baina ya abiria 100, basi utakuta vimeanza kuhesabiwa hapa. Kwa hivyo sasa makosa yako unayoyafanya leo, makosa unayoyafanya leo kumkataa abiria wa leo, hakikisha kwamba yatakuja kufutika baada ya kubeba abiria 100. Sijui tumeelewana vizuri hapo? Yaani abiria 100 unaowabeba, ili kosa la huyu abiria, huyu si ndo abiria wa pili tu alikansel, na si ndo huyu wa tatu ndo alikansel. Hapa ndo inazalikanika kwamba na kwa makosa ya baadhi ya madereva wengi anakwambia bwana, mbona mimi leo nimepakia sana abiria, viwango hata havijapanda yani. Umeona? Viwango havijapanda. Viwango havijapanda kwa sababu mimi naweza nikakupa tu mfano. Labda huyu abiria wa kwanza hapa kwenye jedwali la pili ulimkataa. Abiria wa pili ukamkataa, sawa? Abiria watatu pia naye ukafanyaje? Ukamkataa. Ukambeba abiria wa nne, ukambeba abiria wa tano, ukambeba abiria wa sita, sawa? Abiria wa saba pia naye ukamkataa, abiria wa nane naye pia ukafanyaje? Ukamkataa, abiria wa tisa ukambeba. Alafu unaendelea mpaka abiria 100, sawa? Unakuta hapa katikati labda wengine uliwabeba, wengine hukuwabeba. Kwa hiyo ninachotaka wewe utambue ni kitu kimoja. Hili kosa la kwanza, huyu abiria kutokumbeba huyu, linakuja kufutika baada ya wewe kubeba abiria 100. Kwa sababu gani? Sababu kubwa ni kwamba hizi asilimia hapa huwaga zinajumlishwa, yani zinahesabiwa baina ya abiria 100 uliowabeba. Kwa hiyo hakikisha leo ukikanseli leo, hii kanseli moja hii huwa itakuja kufutika baada ya kubeba abiria 100. Sijui umenielewa? Kwa hiyo ukibeba abiria 101, hii moja ndio inatoka kwa sababu viwango vya kazi vinahesabiwa baina ya abiria 100, inabaki hii. Kwa hiyo ukibeba 102, hizi hawa wawili watatoka kwa sababu itabakia viwango abiria 100 walobaki itahesabika na hii. Kwa hiyo ukibeba abiria 103, huyu hawa watatu ulio cancel ndio fanyaje? Haya makosa ndio utakuwa umeweza kufanyaje? Kuyarekebisha. Kwa hiyo tujihadhari sana na haya makosa ya kukubali kupokea kazi ama kukataa kupokea kazi. Sijui umenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo unapobeba abiria 100, unapobeba abiria 100 ndo hawa wengine wanafutika. Kwa hiyo ukibeba 101, kwa hiyo yule wa 100, yule wa kwanza kwanza ambaye ndo limwanzanza yule ili kutimia 100 ndo anakuja anafutika. Hivyo hivyo anafutika. Kwa hiyo sasa unaweza ukajikuta hapo ulikanseli, sijui umenielewa? Hapo ukabeba, hapo ukakanseli, viwango vikawa vinashuka tu. Alafu umebeba labda ulikanseli labda abiria watatu hapa. Hapa napo ukaja ukanseli labda abiria wanne. Ukashangaa viwango vimeshuka. Alafu umepakia abiria mpaka 30, viwango havijaongezeka. Unajiuliza ni kwa sababu gani? Wewe ni mgeni umeingia kwenye hii akaunti, abiria 100 hawajatimia, umekanseli abiria tena 30 mbeleni huku, lakini viwango vinazidi kushuka tu, havipandi. Havipandi kwa sababu viwango vyenyewe huwa vinafanyaje? Vinahesabiwa baina ya abiria 100. Kwa hiyo wewe ulianza kukanseli kabla wale abiria 100 hawakufika. Kwa hiyo mahesabu yako wewe yanabaki pale pale baina ya abiria 100. Umebeba abiria 30 tu, kwa hiyo bado yani wewe makosa ya huku unakuwa bado hujaweza kuyafuta. Kwa hiyo ili uyafute makosa ya huku ni lazima ubebe abiria zaidi ya 100. Kwa hiyo ili ufute kosa hili, abiria 101, abiria wa 102, abiria wa 103, unakuta unakuwa umemaliza huku, wanabakia abiria 100 kuelekea hivi. Kwa hivyo unakuta sasa siku umetimiza abiria 100, unashangaa labda viwango vilishuka kama, yani labda viwango vimeshuka mpaka asilimia 77. Sawa? Umekansel abiria wa kwanza, asilimia imeshuka, unakuwa na 99. Umekansel abiria wa pili, labda zimeshuka. Unashangaa siku umetimiza abiria 100, unaanza kupakia yule abiria wa 101. Najua hatuwezi kuhesabu, ila haya mabadiliko utakuja kuyaona. Abiria wa 101 unampakia, unashangaa umepakia abiria mmoja tu kiwango kinaongezeka. Umepakia labda abiria watatu tu umewapakia, yani umempakia abiria wa kwanza, wa pili, wa tatu. Si umeona hawa wa kwanza, wa pili, wa tatu. Unashangaa viwango hata kama vilikopo 60 au viwango vilikopo 85. Unashangaa viwango vimepanda mpaka 90, mpaka mwenyewe unashangaa, he, leo vipi? Umeona? Yaani leo vipi? Mbona mimi nimepakia abiria wachache tu viwango vimepanda sana? Ujue viwango vimepanda sana kwa sababu yale makosa uliyoyafanya itakuwa tayari umeshabeba abiria zaidi Zaidi, yani zaidi, yani 100 kuwavuka wale ambao uliwafanyia makosa. Kwa hivyo hao uliowafanyia makosa, ukishabeba abiria 100, wao watakuwa wamefanyaje? Wameondoka kwenye yale makosa. Kwa hiyo utakuwa kuanzia mbele hapa ni mtakatifu. Na itambulike tu kitu kimoja, hii system ya kubadilisha hizi asilimia ama ukiwa na cancel ili ziweze kushuka, huwaga zinaji-update. Ninapoongelea kwamba kuji-update, zinaji-update baada ya abiria watatu. Kwa mfano, si umebeba abiria wa kwanza, sawa? Umebeba abiria wa kwanza, labda akaunti ni mpya tu, abiria wa kwanza tu ukaja ukamcancel, hakuna asilimia itakayoshuka kaka. Sijui umenielewa hapo? Yaani abiria wa kwanza ukamcancel, hakuna asilimia itakayoshuka. Abiria wa pili pia ukaja ukamcancel, hakuna asilimia itakayofanyaje, itakayoshuka. Ukimcancel abiria watatu, lazima asilimia sasa zishuke. Unajua ni kwa sababu gani? Hii system hii yenyewe huwaga inaji-update, huwaga inajifanyia mahesabu kila baada ya kupakia abiria watatu. Kwa maana mtu unapopakia abiria watatu, abiria wa kwanza, abiria wa pili, abiria watatu. Kwa hiyo inaangalia, huyu kapakia abiria watatu, kwa hiyo inafanya mahesabu yake. Kwa hiyo ikiona kwamba wewe ulipakia abiria watatu, abiria wa kwanza ukaona viwango havijashuka, abiria wa pili viwango havijashuka, let's say ukaja ukapakia abiria watatu ukawa umempeleka, ukawa hujamcancel, ukawa umempeleka huyu abiria watatu. Na tambua kabisa system yenyewe huwa inajiupdate kila baada ya kubeba abiria watatu. Japokuwa huyu abiria watatu wewe umempakia, haujamkataa, umeikubali safari yake, umempakia, kwa maana lazima viwango vitashuka. Mtu atajiuliza, mbona huyu abiria mimi nimempakia na viwango vimeshuka? Jibu lake ni kwamba hii system inajiupdate kila baada ya kupakia abiria watatu. Nimekuta maswali mengi sana kijiweni, watu wanakaa wanaulizana, wanatupiana maneno, wanatupiana maswali kwamba oh, mimi mbona kazi hii nimeibeba alafu nimemshusha abiria eti viwango vimeshuka na sijaicancel. Sababu kubwa ndio inakuwa ni hii. Jibu lake ni kwamba mwambie hivi, safari huwa yani hii system huwa inajiupdate kila baada ya safari tatu, either ziwe zimebebwa ama hazikubebwa. Kwa hiyo ukicancel ya kwanza, ya pili, ya tatu pale lazima viwango vinashuka. Kwa hivyo hapa hata hii ya tatu kama umeibeba, viwango lazima vitashuka kwa sababu hawa umewafanyia nini? Umewafanyia makosa, hukuwabeba. Hapa nimewaelezea, yani nimewaelezea kiutu uzima zaidi, naamini mtakuja kunielewa huko mbeleni. Hata sasa hivi hapa unaweza ukawa kama huelewi hivi, lakini wewe twende tutaelewana tu hapo mbeleni. Kwa hivyo sasa tusitoke nje ya mada kwamba pointi yetu sisi hapa ni hili neno acceptance rate. Kwa maana request unavyopewa, abiria anavyokurequest moja kwa moja pale, huwaga ukimpokea tu viwango vya hapa unakuwa hauviathiri, kwa sababu hii asilimia hapa huwa zinaonyesha kwamba mapokezi yako wewe ni mazuri, yani kwamba system inapambania kukupa abiria, lakini pia vile vile ikikupa abiria wewe sio mtu wa kuwakataa, huwa unawapokea. Hivi ndio viwango asilimia. Lakini utakuja kuangalia chini hapa kuna kitu ameandika minimum required asilimia 60, yani minimum required asilimia 60, yani kwamba jitahidi wewe kataa abiria unavyoweza. Yaani kataa abiria unavyoweza, lakini usije ukafika asilimia 60 ya kukataa. Yaani katika abiria 100 utakaopewa, ukiwakataa abiria 40 ukazidisha 41, hakikisha kwamba unaingia kwenye adhabu. Sijui umenielewa hapo? Yaani hapo alivyokuambia kwamba minimum required ni asilimia 60. Ukiwakataa abiria, ngoja hii imejilock. Ukiwakataa abiria zaidi ya 40, ukikataa abiria zaidi ya 40 lazima utafikia asilimia ngapi? Asilimia 60. Sasa wao ndio wamekwambia minimum required asilimia 60. Sasa hapo labda mimi nikuelekeze hiyo minimum required asilimia 60 ni kwamba ni vipi? Yaani kwamba wanaamini kabisa, mtandao unaamini kabisa kwamba sio kila safari itakayokupa utaibeba. Sijui umenielewa? Na sio kwamba kila safari labda wewe unaweza ukaipokea. Umeona? Kuna safari nyingine inaweza ikaja, labda ulichelewa tu kuzima kwa bahati mbaya, lakini ukaona bwana mimi safari sibebi. Kuna mwingine kadi inaingia, request ya kadi, anaona mimi kadi sibebi. Kwa hiyo anaiachia inapita hivyo hivyo. Kwa hiyo ndo wanakwambiaje? Hakikisha pamoja na upuuzi wako wote utakaofanya hapa katika hizi asilimia, hakikisha zisije zikafika asilimia 60. Je, nini itatokea kama utakataa kazi hapa zaidi ya 40 katika kazi 100 utakazopewa? Yaani katika kazi 100 utakazopewa, ukikataa kazi zaidi ya 40, kitakachotokea kwa mara ya kwanza, yaani hapa adhabu zake zinategemea umerudia mara ngapi. Kwa mara ya kwanza ukakataa ikafikia hapa asilimia 60 katika kiwango cha kukataa kazi unazopewa. Yaani unapewa kazi alafu unaona hii kazi mimi siwezi kwenda, unaachana nayo. Bwana, ikifika asilimia 60 kwa mara ya kwanza kabisa utafungiwa masaa 24. Yaani kwa mfano ukafikisha asilimia 60, Saa 5 asubuhi. Yaani saa 5 asubuhi umekataa, kiwango chako cha kukataa wale abiria kikafika asilimia 60, ilikuwa ni saa 5 asubuhi Jumatatu, basi wewe watakufungia kwa muda wa masaa 24, yaani mpaka kesho muda kama ule. Kwa hiyo wanakufungia hivi kwa sababu umevuka mipaka ambao uliambiwa, na mipaka yako wewe ni hii hapo, umeambiwa minimum required hapa ni asilimia 60, lakini sasa wewe ukawa ni nunda ukafikisha mpaka asilimia 59. Ukifika tu 59 ndugu yangu, unafungiwa masaa 24. Baada ya kufungiwa masaa 24 watakufungulia, wataamini kwamba huko ulipoenda, huko ulipo hivyo ulivyofungiwa ni adhabu tosha ya wewe kuweza kujifunza. Lakini pia vile vile hawaishii hapo. Kuna mwingine anaendelea pia na hiyo tabia kwamba anaweza akafunguliwa akapandisha hivi viwango labda vikafika labda 67, 68, alafu tena akaendelea na tabia yake ya kukataa wale abiria. Kwa mara ya pili, adhabu ya mara ya pili. Adhabu ya mara ya kwanza ni masaa 24 unafungiwa, yani unafungiwa. Hiyo hapo unafungiwa masaa 24. Adhabu ya pili, adhabu ya mara ya pili unafungiwa kwa muda wa wiki moja. Sio, umeelewa? Yaani ukirudia upuuzi uliofanya hapa, kukataa abiria kwenye abiria 100 ukakataa zaidi ya abiria 40, ukaja ukarudia huo upuuzi, hakikisha kwamba utafungiwa wiki moja. Yaani kama mara ya kwanza walikufungia masaa 24, hujasikia, mara ya pili watakufungia wiki moja. Kwa hivyo hapa utakuwa unaenda hivyo hivyo, utakuwa yani kila ukizidi kukosea wanakuongezea wiki. Ukikosea mara ya tatu utafungiwa wiki mbili. Ukikosea mara ya nne utafungiwa wiki tatu, hivyo hivyo. Kwa hiyo itafikia mpaka mwezi mmoja utafungiwa. Lakini sasa kufungiwa kwa wiki kwa huku ni kwamba unapewa tu kwamba ujifunze kile unachokifanya unakosea. Kwa nini unakosea? Ukiona umefungiwa, kama huna taaluma na hiko kitu ulichofungiwa, jaribu kujifunza ili tatizo lisitokee tena. Kwa hiyo tatizo linapotokea, ndo maana adhabu pia nayo inaongezeka. Kwa hivyo hiki ni kiwango cha kukubali abiria. Kwa hiyo watu wengi sana wanakuwa wanapokea abiria, ndio maana kuna mwingine anakuwa anaweka auto accept. Yaani kupokea abiria kuna option unaweza ukapewa. Either request iingie, ikiingia ndio ipokee kwa kubonyeza na mkono hivi kwenye simu, kutapu hivi, yani request imeingia unaibonyeza, unaikubali hivi ting, au sio? Sehemu ya kupokea unapokea. Ama la, una uwezo wa kuangalia kwenye kide kama kigari. Umeona hiki alama kama kigari hiki. Hiki ndio kina maana yake nzuri sana. Ukibonyeza hii alama hii moja kwa moja inakwambia auto confirm. Auto confirm. Yani kukubali kwa kiautomatiki. Yaani kazi inaingia, wewe unataka yani kazi ikiingia hata kama ukiwa umesinzia au labda ulikuwa umepumzika kwenye kivuli cha mti, request imeingia, labda ulikuwa una usingizi kidogo, unakuja kustuka, unashangaa request ndio inapitilizia imemalizikia, ukawa umeikosa kuipokea. Kuepukana na mambo kama hayo ya kuchelewa kupokea request ni unaingia kwenye hiki kidole kama kigari hapa, kipo mkono wako wa kulia, alafu kwenye hii auto confirm unaweka on. So umeona hapo nimeweka neno on. Ukiweka neno on una confirm. Itakwambia kabisa kwamba auto confirm is enabled. Yaani upokewaji wa kiautomatiki tayari umewashwa. Wana maana gani? Yaani kwamba request ikiingia hapa sasa hivi, ikiingia hauna ulazima wa wewe ufanyaje wa kuipokea. Huna ulazima wa kuipokea. Yaani request inapoingia tu moja kwa moja inapokelewa. Sijui umenielewa? Kwa hiyo moja kwa moja ikishapokelewa ndio utaamua machaguzi yako wewe. Either uikatae, uicancel wewe, lakini safari inakuwa tayari imeshapokelewa na system yako, ila wewe sasa ndo kama huitaki kwa sababu wewe umeweka mapokezi ya automatic. Kwa hiyo itakuwa inajipokea automatic kuepusha hayo manini. Kwa hiyo ukijikuta wewe ni mtu wa kulalala sana, simu yako ni nzito. Kuna baadhi ya maeneo unaweza ukaenda simu ikawa ni nzito kweli, request ikaingia, kila ukipokea simu inastaki, kila ukipokea simu inastaki. Kwa hiyo ni vema ukaweka hii auto accept. Ama la unaweza ukaitoa, kwa ni machaguzi yako. Kwa hiyo ukiitoa hii auto accept kwamba request ikiingia mpaka uipokee wewe, hakikisha kwamba unakuwa karibu na simu yako muda wote na unakuwa chapu, hata kama ukisinzia basi unalala kisungura. Nikisema unalala kisungura naamini tumeelewana. Kwa hivyo sasa hizi acceptance rates ni viwango vya kukubali safari unazopewa. Naamini hapo tumeeleweka na adhabu zake hapo tumeelewana, na namna viwango vinavyoshuka vinapimwa baina ya abiria 100. Naamini ukishaanza kufanya kazi utanielewa. Usiponielewa sasa hivi wewe utairudia tu hii video. Ingia sokoni. Ukishaingia sokoni, baada ya hapo irudie hii video, utanielewa vizuri sana. Mimi naamini wewe ni mgeni, karibu sana, tutaelewana tu.
Hizi ni acceptance rate. Naamini hapa nimemaliza. Kama kuna swali dondosha kwenye comment hapo, nitakujibu hapo hapo kwenye comment. Nikiona ni swali ambalo linaweza likawafaidisha watu wengi, nitarudi kwenye video tena niweze kukuelekeza. Tunaingia kwenye hii neno limeandikwa drive score. Drive score. Umeona? Hizi drive score. Tena ngoja nikuandikie kabisa hapa. Hii drive score. Hasa hiki ndo kiwango cha utendaji kazi bora. Kiwango, narudia tena, hii drive score, hiki ndo kiwango cha utendaji kazi bora wa dereva. Kwa nini nasema ni kiwango cha utendaji kazi bora wa dereva? Lakini ifahamike tu kwamba hizi asilimia zote wakati unafunguliwa application yako ikiwa mpya kabisa, yani kila kitu wanakuwekea ni 100%. Kwa hiyo baada ya hapo wewe either umaintain hivyo hizi asilimia uzimaintain ama la ufeli katika baadhi ya mambo. Huku utafeli baada ya kukataa safari unazopewa, lakini ukiwa unazikubali safari huku hautafeli. Huku ni kiwango cha udereva bora. Sijui umenielewa? Udereva bora hapa ndo unapopimwa. Na je, hizi asilimia za hapa zipoje ama zinafanyaje kazi? Hizi asilimia za hapa baada ya kuipokea safari, si utaipokea safari hapa itaandika ndo unajaza hapa asilimia zako 100. Ukawa umeipokea ukaenda ile safari yako, basi hapa asilimia ukiipokea safari ile safari ukaipeleka, hizi asilimia hapa ndo unapandisha hizi asilimia za hapa. Kama zipo 100% zinabaki vile vile kuwa ni 100%. Hapa ukaja ukafanya masiara ukapokea safari hapa. Baada ya kupokea ukajiona kwamba safari yenyewe niliipokea kimakosa au ni shilingi 2000. Yaani umepokea safari aidha uliweka kiautomatiki ama umeipokea tu kwa bahati mbaya, ukaona kwamba ni safari ya 2000 alafu mtu mwenyewe yupo mbali, ukaona mimi siwezi kuchoma mafuta kumfuata abiria. Si lazima utaicancel. Ukiicancel, yani pale sasa ndo unakuja unaharibu kiwango chako bora cha udereva, ambacho kiwango cha udereva ndo hii asilimia hizi hapa. Kwa safari uliyoikubali huku ikasoma 100% hapa, ukaikataa, ukiikataa hapa ndo unashusha viwango vya udereva wako. Kwa hiyo safari ukiipokea unashusha viwango vya udereva wa hapa. Ama la, wengine wanapokea safari, wakishaipokea wanaona kwa sababu safari ni ya shilingi 20,000 na yeye anakimbia makato. Kuhusu makato hapo nitawaelezea hapa mbeleni kidogo, ila naamini utakuja kuelewa hiki ninachokimaanisha. Kwa kuwa yeye anakimbia makato, hataki Bolt imuone kwamba yeye anatembea na ile kazi ya 20,000, kwa sababu ukitembea na kazi yoyote ya kwenye Bolt kuna asilimia ambazo sisi huwa tunakatwa. Kwa kuepuka zile asilimia ambazo tunakatwa, anamwambia abiria kwamba naomba ukanseli hii safari, twende hivi hivi sehemu unayokwenda kwa kuwa unapajua, twende mimi nitakupeleka afu utanipa tu hiyo 20,000. Kwa hiyo hii system yake hii itashindwa kusoma ile kazi yake, kwa sababu ile kazi inakuwa kama imekanseliwa, na kwa kuwa kazi itakuwa imekanseliwa, moja kwa moja itakwenda kuathiri kiwango chako bora cha udereva. Kwa hiyo asilimia za hapa pia zitafanyaje? Zitashuka. Asilimia za hapa pia zitafanyaje? Zitashuka. Kuwa makini katika kuharibu hivi viwango vya kazi. Lakini kitu kizuri ambacho nataka nikwambie kuhusu hivi viwango vya kazi hapa, hii katika hivi viwango vya kazi ukivibonyeza hapa kuna kitu hapo unakuja kukikuta, your drive score ndo hii viwango vyako vya kazi. Lakini wakati wa kushuka hapa vinakuonyesha kabisa kwamba kwa mara ya kwanza ukiwa na 100% wanakwambia umeona hapa, ukifika 80%, umeona? Yaani kwa mara ya kwanza unaweza ukafika 85. Yaani viwango vyako hivi si vinakuwa ni 100 kwa mara ya kwanza. Hivi vikashuka vikawa 99, vikawa 99, vikawa 98, vikawa 97, vikija vikifika 85 kwa mara ya kwanza, vikifika 85, basi itamlazimu dereva huyu aingie mafunzo. Mafunzo ya hapa hapa mtandaoni, ya hapa hapa online. Kwa hiyo wataamini kwa sababu wewe udereva bora umeukosa na umeshuka asilimia zaidi ya 85. Kwa hiyo wataamini kwamba huyu kuna vitu hajaelewa. Kwa hivyo sasa watakuwekea mafunzo hapa juu hapa, kabla ya kwenda, ukienda kabla ya kwenda online hapa chini hapa utakuta wamekwambia kuna ingia mafunzo. Na kama hujaingia mafunzo, hata ukienda online hutaweza kupata kazi mpaka uingie kwenye mafunzo. Na mafunzo utakayoingia utakutana tu na maelezo, unaelekezwa labda abiria akiwa mbali hivi na hivi. Yaani maelezo ambayo unaelekezwa wewe uliyafanya kwa makusudi, kwamba abiria anapo request mpigie simu umfuate, abiria anapo request fanya haraka kumpeleka, abiria anapo request jitahidi kumpakia vizuri. Yaani ndio unaelekezwa vitu hivyo, kwa sababu system inaamini kwamba hukuelewa hapo. Kwa hivyo ikifika 85% unapewa mafunzo, na mafunzo yenyewe unafanya muda huo huo.
Hata dakika 5 haziishi na unafunguliwa akaunti yako, unaendelea na kazi. Ukashuka tena kwenye 85, ukifika tena 80 inakuwa vile vile unaingia tu mafunzo. Kwa hiyo adhabu za hapa nyingi ni mafunzo tu, unakuwa unapewa mafunzo. Yaani hizi za kukataa kazi, za kukanseli kanseli kazi, unapewa mafunzo. Lakini mafunzo hayo unayopewa, hakikisha kwamba ni kazi zile ambazo ulikuwa unazikataa lakini huendi, sio zile za wizi. Hiyo wale ambao wanakataa kazi za wizi pia nitakuja kuwaelekeza hapo mbeleni, watanielewa vizuri. Lakini hapa naongea wale ambao wanakataa kazi tu alafu pia hawaendi. Kwa hiyo adhabu yao kubwa inakuwa ni kuingia mafunzo, na mafunzo unaingia hapo hapo tu dakika 5 unakuwa umemaliza. Lakini kwa wale ambao wanazipokea kazi alafu wanamwambia abiria kwamba hii kazi imesoma shilingi ngapi? Kazi imesoma 20,000. Kwa hiyo hii 20,000 hii we nipe tu, alafu cancel huko kwenye application yako, twende nikupeleke hivi hivi. Wale ambao wanawapeleka watu wale, system inakuwa inaelewa, kwa sababu system inamwona abiria alirequest. Kama abiria alirequest alikuwa na shida na usafiri, na kama abiria alikuwa na shida na usafiri, dereva wetu huyu alipokea safari yake, lakini pia huyu dereva wetu sisi alionekanika anaenda, labda dereva alikuwepo point A. Hii point A ndio dereva alikuwepo, alafu hii point B hapa ndo abiria alikuwepo. Lakini huyu abiria baada ya kurequest, huyu dereva kutoka point A hapa alipokea safari yake na kwenda moja kwa moja mpaka kumfikia huyu abiria. Na alipomfikia abiria ilionyesha kwamba dereva amefika kwa abiria. Lakini baada ya hapo huyu abiria alionekanika amegairi safari. Umeona? Lakini pamoja na kwamba huyu abiria alionekanika amegairi safari, huyu dereva pia alikuwa ana uhitaji na hii safari yake. Alifika sehemu husika, dereva alikuja kuonekana kwamba ametoka online, alitoka mtandaoni, lakini kwa kuwa abiria alirequest kuelekea sehemu C, dereva hapa ataonekania kwamba alitoka mtandaoni, lakini pia alikuja akaonekanika mtandaoni ile sehemu C ambayo abiria alikuwa anakwenda. Kwa hiyo moja kwa moja ulifika kwa abiria point B, alafu baada ya hapo ukazima mtandao, yani kwamba ukawa umeiba ile kazi, kwamba ukasema mwende hivi hivi bila kusoma mtandao, ukaja ukasogea mpaka kwenye point C hapa, ukaonekania kwa sababu umeshamshusha abiria sehemu aliyokuwa anakwenda, unataka tena uwashe tena ile Bolt yako ili uweze kuendelea na kazi. System moja kwa moja itaandika dereva huyu amefanya wizi kwenye kazi ya kwanza. Kwa hiyo utahesabiwa huu wizi katika kazi ya kwanza. Ukifikisha wizi kwenye asilimia 30 katika abiria 100 unaowabeba, wizi wako ukiwa ni wa asilimia 30 katika abiria 100 unaowabeba, utafungiwa. Na utafungiwa kwa mara ya kwanza, utafungiwa wiki moja. Kwa hiyo hivi viwango vya huku kwa mtu mtakatifu ambaye anaenda na kazi vizuri atapewa tu mafunzo endapo atakuwa amekosea. Lakini kwa yule mtu ambaye anafanya wizi wa mtandao, yani kuzikanseli kazi na kwenda nazo nje ya mtandao, hapa atafungiwa kwa mara ya kwanza ni muda wa wiki moja, hatoweza kuingia mtandaoni kwa muda wa wiki moja. Na endapo atafanya tena kwa mara ya pili atapewa mwezi mmoja. Akifanya kwa mara ya tatu atafanyiwa miezi mitatu, na akizidisha zaidi ya hapo ni anafungiwa mazima, anakuwa yeye hana tena ulazima wa kuwa dereva wa mtandao husika, inakuwa tayari wewe Bolt wamekuchoka. Kwa hivyo kama wewe hujui madhara ya kucancel ama hujui kupiga hesabu ili ujue bwana mimi kipindi gani nakuwa na cancel ama kipindi gani siwi na cancel, tafadhali acha kucancel. Ukitaka kucancel njoo nikufundishe namna bora ya kucancel na namna bora ya kupigia mahesabu wa abiria, ujue kabisa kwamba abiria hawa sijafikisha asilimia 30 ya kucancel. Kwa maana mimi binafsi hapa naweza nikaingia kazini labda leo alafu nikakansel hata kazi 10, alafu nikawa na uhakika kwamba siwezi kufungiwa kwa sababu mimi najua mahesabu yangu mimi ninavyoyapeleka na najua kabisa nafanya kazi kimahesabu. Kwa hivyo haya mambo mengine ni mambo ya kimahesabu. Kwanza ujue vitu vingine alafu utajua hivyo vitu vingine baadaye. Ndio maana nasema hivi, kwanza mtu ajue plan A, alafu plan B. Akihitaji plan B atafundishwa kwa ustadi mzuri. Ndio maana mimi akaunti yangu mimi nashushaga viwango mpaka hapa inafika hata 63. Sawa? Hapa inafika 63 lakini siwezagi kufungiwa. Hapa hivi kwenye hizi drive score hizi, kadri unavyoshuka, narudi hapa, kadri unavyoshuka hizi asilimia unapewa mafunzo. Lakini endapo utafika asilimia 50, ukifika drive score hapa zikafika asilimia 50, ndugu yangu wewe, ina manake Bolt yako wewe itafungiwa mazima. Yaani wewe utakuwa tena umefundishika, kwa sababu tangia upo asilimia 100 ulikuwa ukishuka shuka, ikifika 85 unaambiwa uingie mafunzo, ikifika 80 unaambiwa uingie mafunzo, ukifika 70 na ngapi mafunzo. Kwa mpaka umefika 50 wanaamini kwamba wewe huwezi kufundishika, yaani wewe ni nunda.
Kwa hiyo wanakutoa kabisa kwenye sifa za kuwa dereva wao na wanakufuta kabisa kwenye udereva, na hiyo leseni yako wewe hutaitumia kwenye Bolt yoyote. Hata kama ulikuwa unaitumia kwenye Bolt ya bajaji ukataka ufungulie Bolt ya gari, leseni yako tayari unakuwa umeitia dosari. Kwa hivyo leseni yako kwenye upande wa Bolt inakuwa haifai, labda uende kwenye mitandao mingine, either Uber au Farasi ama la, ndio hivyo inaweza ikakubalika, lakini kwenye Bolt inakataa. Kwa hivyo sasa tujihadhari sana na hizi asilimia za hapa, chunga sana zisifike asilimia 50, kwa sababu zikifika asilimia 50 utakuwa umefungiwa mazima. Na asilimia hizi hapa huwa zinashuka baada ya kukataa kazi ulioipokea. Haijalishi, kazi inaweza ikatumwa ukaipokea hapa vizuri tu, alafu either ukakanseli wewe ama akakanseli abiria, hapa hizi asilimia utaadhibiwa tu. Either ukanseli wewe ama akanseli abiria, adhabu ipo pale pale ndugu yangu. Kwa hivyo hapa nimemaliza. Kwa hiyo hivi viwango hivi, hiki ni kiwango cha kupokea abiria na hiki ni kiwango cha udereva wako bora. Pamoja na kwamba hiki ni kiwango cha kupokea abiria, hiki ni kiwango cha udereva bora, lakini tusiaminishane kwamba hivi viwango ndio mtu akiwa na asilimia nyingi ndio atapata abiria wengi. Ni uongo. Anayekwambia ukiwa na hivi viwango vya asilimia nyingi ndio utapata abiria, huyo ni muongo, kwa sababu mimi mwenye asilimia 77 kwa 86, akaja mtu ambaye ana akaunti mpya ikasoma labda hapa asilimia 100 na hapa asilimia 100, kwa maana ya kwamba dereva huyo inabidi yeye ndo apokee kazi kwa sababu yeye ndo ana viwango vya asilimia 100 ya 100. Lakini inapokuja kutokea kwamba unashangaa unakaa na mtu ana viwango vikubwa vya kazi alafu wewe viwango vyako ni vidogo, unakuja kushangaa umetoka wewe kabla ya kwake yeye. Kwa maana sasa unajijengea picha na jibu lako unajipa mwenyewe hapo bila kudanganywa na mtu yoyote kwamba hizi asilimia za kazi hivi viwango vya kazi hivi sio sababu ya wewe kupata abiria. Kwa hivyo sasa hivi viwango vya kazi mimi naweza nikakwambia hivi, hawa ndio askari wa kukulinda wewe dereva kwenye mtandao wako uende vizuri. Hawa askari wanahakikisha kwamba kuna mipaka hutakiwi kuvuka. Askari huyu hapa, askari huyu anahakikisha kwamba kataa kazi, lakini usije ukakataa kazi zaidi ya 40 kwenye abiria 100 hapa. Endapo utafanya hivyo utaadhibiwa na itakuadhibu. Kwa hiyo huyu ni askari ambaye anahakikisha kwamba wewe unacheza usivuke mstari. Sio, umenielewa? Na huyu anahakikisha kwamba wewe dereva fanya unavyoweza, kazi ulizozipokea jaribu kuzipeleka. Endapo kazi umezipokea nyingi ukawa hujazipeleka, unaathiri na huku. Sijui umenielewa? Unapokea kazi alafu unaona mimi sitaki kwenda, unakataa. Kwa hiyo aidha abiria ana request unaikubali, alafu yeye mwenyewe anaona wewe umechelewa kwenda, anaicancel. Still bado unaadhibiwa. Kwa hivyo hata uwapigie Bolt uambie bwana abiria wamekanseli wao, mbona viwango vinashuka, hawana la kukusaidia. Watakwambia tu kama umeweka umbali wa kilomita za kutafuta abiria nyingi, ambao huo umbali wa kilomita ndio nikitoka hapa na uelezea mtanielewa vizuri. Kwa hiyo hapa hawa ikae kichwani kwako wewe moja kwa moja, uamini kwamba hawa ni askari wa mtandao, askari wa kukulinda wewe dereva usivuke baadhi ya mipaka. Kama kuna kazi umepokea imefika kazi ya 39, hakikisha nyingine zote unazipokea ili kusudi usije ukaingia kwenye huu mkenge wa kufanyaje, wa kufungiwa. Kwa hiyo hawa ni askari wa mtandao. Hii ni Bolt Rewards. Hii haina haja ya kukuelekeza sasa hivi kwa sababu hata ukishakuwa baadaye baadaye huko ukishakuwa konki nitakuelekeza kwenye video zijayo kwenye sehemu nyingine hata ya 7 ya 8 huko ndo nitakuelekeza kuhusu hii. Lakini hapa hii sehemu unaiona hii inakwambia today's earnings, yani mapato yako ya leo. Kwa mfano ukapata request ya kwanza. Request ya kwanza ile ulioipata ukabeba abiria labda shilingi 10,000, ile 10,000 itakuja itaonekana hapa. Na haya mapato ya leo huwa yanahesabika kwa tarehe inavyoanza saa 6 usiku. Ikifika saa 6 usiku nde mapato ya hapa yanaanza kuhesabika. Kwa hiyo ukibeba abiria 10,000 hapa unaona kuna 10,000 imekaa. Ukabeba labda abiria wa 6, ile 10,000 itajumlishwa na ile pale 6,000 itakuwa shilingi 16,000. Kwa hiyo utabeba wewe, kwa hiyo hata ukifanya kazi ya 100,000, ile 100,000 yote itaonekana hapa. Sijui umenielewa? Kwa hiyo hii ni sehemu ya pesa unazozibeba zitaonekanika hapa. Kwa hiyo hizi pesa zimewekwa hapa kwenye Bolt. Hawakuwa wajinga wewe kukuonyeshea pesa hapa. Ni lengo ni kwamba wanakupa hamasa. Yaani kwamba umeanza kazi saa 12 imefika saa 4 tu hapa panasoma 40,000 na mfukoni unayo 40,000. Unajua kabisa da kweli ngoja nitaidi kwenye 40,000 bado 60,000. Ngoja nipambane zaidi ifike 60,000 niweze kuendelea na kazi vizuri. Naamini hapo tumeelewana. Kwa hiyo kuingia ndani zaidi hapa nitakuja kuwaelekeza.
Katika darasa linalofuata. Lakini sasa hivi nawaelekezea tu juu huku. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo pesa yako unakuwa umeibeba kwa siku inakuwa inaonekanika. Lakini ikifika saa 6 usiku, hiyo siku ikiisha, tarehe ya hiyo siku ikiisha, basi hapa panajirestart, panaanza tena na 0 0. Sio, umenielewa eh? Kwa hiyo kazi zako wewe huwa hapa zinajifuta. Zinajifuta hii katika huu uso wa mbele hapa wa application yako baada ya saa 6 usiku. Ikifika saa 6 usiku tu nde zinajifuta hapa. Zinaanza tena kuhesabu tarehe ya siku nyingine. Kwa hivyo hapa tayari umeelewa, hapa tayari umeelewa, hapa tayari umeelewa. Hivi hapa hivi si lazima nikufundishe leo, nitakufundisha vingine. Hizi huku unazoziona hizi, wewe achana nazo kwa sababu hizi ni bonus tu, ni offer ambazo madereva huwa tunapewa, unaambiwa labda ubebe abiria kadhaa afu utapata hiyo bonus. Kwa hiyo hii nitakufundisha kwenye madarasa yajayo. Kwa sasa hivi hapa tumalizie na ya mwisho. Hiki kitu hapa unaona kama kuna kilomita, hapa kuna neno hapa kuna neno la kutoa, hapa kuna neno la kujumlisha. Maana yake ukijumlisha hapo unaona kilomita zinaongezeka. Umeona? Yaani ukibonyeza hapa na hii duara nalo linafanya linatanuka. Ukibonyeza duara nalo linatanuka. Ukibonyeza duara linatanuka. Hili lina maana gani? Hii duara hili, hizi kilomita hapa zinamaanisha. Umeona? Huyu ndo dereva wewe. Dereva wewe ndo upo kwenye point A. Kwa hivyo sasa mtu anapoweka kilomita 1 ni kwamba hili eneo linalozunguka, hii radius unaiona hii. Umeona hii duara hili? Unapoweka hapa umbali wa kumtafuta abiria ni umbali wa kilomita 1. Unataka abiria wako wewe apatikane umbali wa kilomita 1. Kwa hiyo huu umbali hapa unaona kilomita 2 ngapi ni umbali ambao wewe unataka abiria wako wewe atokee. Labda upo sehemu ni Mbwinde. Yaani ninaposema ni sehemu ni Mbwinde, tuelewane kidogo, ni sehemu kidogo labda umeenda kivule kivule huko. Sasa ukiweka kilomita 1 utakuwa unajikosesha abiria ambayo yupo kilomita 2 kwa sababu ni maeneo ambayo abiria hawapatikani sana. Kwa hiyo itakulazimu wewe kuweka kilomita 2. Kwa hivyo sasa unapoweka kilomita 1 hapa, hiyo kilomita kwenye hili duara lako, huyu ndo wewe. Haihesabiki kitu kutoka huku mpaka huku ndo kilomita 1. Inahesabika kutoka hapa wewe ulipo kwenda hapa ni kilomita 1. Kwa hiyo kwenda hapa ni, kwa hiyo huu upana wa duara kutoka wewe katikati ulipo, huu upana wote wa duara kutoka hapa wewe ulipo kutokea hapa kuja hapa, hii radius hapa ndo kilomita 1, kilomita 1. Kwa hiyo wewe unapotaka abiria atokee upande wa kilomita 1 ndio unaweka hapa kilomita 1. Ukitaka abiria atokee kwenye duara la yaani upana wa zaidi ya kilomita 2, unabonyeza kilomita 2 ndo kama hivi upana. Kwa hiyo sasa inapokuja kutokea kwamba mtu anaweza akaweka kilomita 1 hapa. So umeona hapa kaweka mtu kilomita 1, duara limepungua. Sio umeona? Kama duara limepungua hapa, anaamini kwamba abiria wake atatoka umbali wa kilomita 1. Hii ni pointi ambayo wewe upo. Lakini unaweza ukashangaa umeweka kilomita 1 za kutafuta abiria, alafu abiria anatokea umbali wa zaidi ya kilomita 1. Abiria akitokea umbali wa zaidi ya kilomita hii, kama yupo humu humu ndani, hautaambiwa kwamba ni request ya nje ya eneo, hautaambiwa. Kuna ile unaambiwa kwamba out of radius. Hii hapa kuna kitu hapa kinaitwa out of radius, yani manake nje ya eneo, out of radius, nje ya eneo. Umeona? Kama kazi itaingia ikiwa imetoka nje ya ile eneo. Kwa mfano umeweka kilomita 1 na hili ndio duara la kilomita 1 kutoka hapa kilomita 1 hapa kilomita 1 kutoka pale kati uliopo. Kwa hiyo unategemea abiria hata akitokea hapa utamfuata tu hapa mpaka hapa ni umbali wa kilomita 1, si ndio? Akitokea hapa unajua atatoka hapa mpaka hapa labda ni umbali labda kilomita kadhaa tu. Sio, umeelewa? Lakini abiria akaja akatokea hapa, akatokea hapa. Ikaonekanika hakuna dereva ambaye ameweka kilomita 2 katika maeneo haya mliokopo nyie. Wewe ukawa ndio upo hapa. Basi hii request ikija ikiingia kwako itaingia, alafu itakuandikia neno juu kwamba out of radius, yani ni request ambayo imetoka nje ya eneo. Sasa hizi request ambazo zinakuwa zinatoka nje na eneo, nje ya eneo ambalo wewe upo, si lazima kuzipokea na wala hazitaathiri vile viwango vyako wewe vya kazi vya chini pale, kiwango cha kupokea wala kiwango cha udereva bora. Kwa hiyo ikija kazi ya nje ya eneo, kama unataka kuipokea uipeleke. Ukiipokea utapewa pongezi na utaongezewa viwango vya kazi kwa spidi ya juu. Kama utavikataa hautaadhibiwa chochote kile. Kwa hivyo sasa kazi ikitokea hapa inakuwa haina madhara, aidha uichukue ama usiichukue. Na ikitokea hapa lazima utaandikiwa neno hili. Lakini sasa hapo hapo kuna kazi itaingia labda ni shilingi 2000, alafu utaambiwa abiria labda yupo umbali wa kilomita 1.5. Yaani utaambiwa abiria yupo umbali wa kilomita 1.5, alafu haijaita neno out of radius, alafu na wewe umeweka kilomita 1. Watu wengine wanakuambia bwana hapa bwana wananidhulumu. Sio kwamba anakudhulumu. Umeona hapa wewe ulipo hapa. Abiria anaweza akawa yupo hapa.
Tukifanya tu umbali wa hapa mpaka hapa haifiki hata kilomita 1, lakini kwa kuwa hakuna barabara iliyonyooka kufika hapa, itakulazimu labda kama hapa kuna bonde, itakulazimu labda uzunguke hivi we umfuate huku we. Kwa hiyo hii ramani ambayo itakuonyesha uzunguke umfuate huku ndio inapimiwa ule umbali wa kumfuata, lakini huyu umemfuata zaidi ya kilomita 1, lakini yeye yupo ndani ya eneo la kilomita 1 ambalo umeliweka wewe, ila ni njia tu ndio ulizotumia au njia za kumfuata yeye ndio zina umbali kidogo zaidi ya kilomita 1. Kwa hiyo hata upate umeweka kilomita 1 za kutafuta abiria, ikatokea abiria kilomita 2, imeandikwa kilomita 2, alafu haujaambiwa ni nje ya eneo, wewe mfuate kwa sababu yupo ndani ya eneo lako, ila ni njia tu inazungusha. Maybe kumfuata labda kidogo kuna mzunguko wa njia kidogo, ndio maana inakuwa inakukadiria hizo kilomita. Kwa hiyo wale ambao mnalalamika kwamba oh, mimi nimeweka kilomita 1 alafu nimeweka kilomita 1, abiria anatokea kilomita 2, ah, Bolt mbona siwaelewi, wananionea. Sio kwamba wanakuonea, huyo abiria ametoka katika eneo uliloweka wewe la kilomita 1. Kwa hiyo kilomita 2 ni wewe, kilomita 3 ni wewe. Kwa hiyo hii ndio inamaanisha hivyo. Kwa hiyo hapa ni umbali wa kusearch abiria. Mwingine anaweza akaa sehemu moja akaona kilomita 1 mbona sipati abiria, anaongeza kilomita unaongeza kilomita 2. Sasa shida ya kuweka kilomita 2 au 3 ni kwamba anaweza akatokea abiria kweli yupo umbali wa kilomita 3, alafu abiria yenyewe wa 2000. Ndio nakuja kujutia hapo, naona ngoja tu mimi niweke kilomita 1 moja hapa ni survive na hii kilomita 1 ili nisipoteze mafuta mengi kwenye kumfuata abiria. Sehemu hii nyingine ni hii hapa, hiki kidude hiki. Hii wanasema ni search, lakini mimi kwa kukuelekeza vizuri, umeona hii ramani hapa kama ina damdamu, yani kama ina rangi rangi, na hii ramani hii kama haina rangi rangi. Kuna kitu kinaitwa ongezeko la bei. Ongezeko la bei. Sisi huku kuna muda tuna abiria huwa wanaongezewa sana bei. Naona hii nitakuja kukuelezea baadaye. We iwekee tu nukta, iwekee pointi kwamba hii nitakuja kuongezea kuiongelea kwenye somo linalofuata. Kwa hiyo hii na hii ni search. Sawa. Hii pia nitakuja kuiongelea katika sehemu zinazofuata. Lakini kitu cha muhimu cha kwanza kabisa ambacho ilikuwa wewe ujue moja kwa moja wakati ndo unafungua tu hiyo application yako ya Bolt unataka uanze kazi, ndio ilipaswa ujue hapa papoje, hapa papoje, hapa papoje. Alafu baada ya hapo ujue hizi kilomita ni vipi. Baada ya hapo ukiwa unaenda online unao uwezo wa kupokea kazi na ukaanza kuzipeleka. Lakini kabla ya kumalizia kuielezea hii Bolt vizuri, somo linalokuja nitakuja kukufunulia vizuri kwamba ni namna gani hapa madeni yako yanajaa na tunalipaje, na tukitoka hapo tutaingia, nitakuelezea ni namna gani bei zinavyoongezeka. Nikitoka hapo nitakuelekeza vitu vingi, ni namna gani hii search hapo tunavyotafuta abiria. Ehe, na hapa hapa katika somo la tatu ndo nitakuja kukuelezea stage ya kwanza ya kuikuza akaunti. Stage ya kwanza ya kuikuza akaunti. Hiki ndo kipande kikubwa wengi ambacho wanafanya vaje, wanakuwa wanakosea.
Mpaka hapo mimi naamini utakuwa umeweza kunielewa. Tuliza kichwa. Anayejifunza mambo mengi kwa wakati mmoja hawezi akaelewa kamwe. Yaani usije ukategemea kwamba kila kitu nataka nikufundishe leo. Yaani kila kitu ukielewe leo, hakuna. Yaani bora upoteze muda mwingi na kitu kimoja unakielewa vizuri. Yaani unakielewa kwa ustandard mmoja mzuri sana. Na hapo ilibidi kwamba katika hizo drive score labda na acceptance rate ilibidi kwamba nikuelezee leo tu vitu hivyo viwili. Lakini nimesogea mbele kidogo ili kusudi baadaye nikija nikiona watu labda hawajaelewa, maswali ni mengi sana katika baadhi ya vitu, nitakuwa natoa kipande kimoja ambacho hakijaeleweka vizuri, nitakuletea video yake nikuelezee tena kiundani zaidi. Tena sometimes nitatafuta hata ubao na chaki ili tuweze kuelewana, yani tuweze kuelewana vizuri. Kwa hivyo wewe mwenye haraka ya kutaka kujua mambo mengi wakati ndo tunaanza, tambua kabisa kwamba hii ni biashara, alafu na hizi ni hela. Popote penye hela, uoga sio masiara mwanangu, lazima panataka akili sana. Kwa hiyo huwezi ukasema eti sehemu ya hela tu basi unataka ujifunze leo leo kila kitu umemaliza mwanangu. Hii sio betting mzee wa kazi. Hii ni kazi. Na kama ni kazi alafu ni biashara. Kwa hiyo hii inahitaji juhudi. Kwa hiyo zile juhudi ili uzifanye vizuri, ili kama unataka kufanya mambo yako ya wizi, unataka kufanya unavyotaka wewe, kitu kisha kijua, utakifanya unavyotaka, utajigaragaza, hutafungiwa akaunti yako kwa sababu unajua mipaka yako ni ipi. Utakaa akaunti yako ikasumbua kwa sababu unajua mipaka yako ni ipi. Na wewe ndio utakao kuwa unaamua kwamba mimi leo bwana nafanya kazi ya kiasi hiki, mimi leo nafanya kazi ya kiasi hiki. Ni hivyo tu ndugu zanguni. Hii niwakumbushe tu kwamba ni sehemu ya pili ya biashara mtandao. Tafadhali leo ukiangalia hii, jaribu kunifuatilia, subscribe hapo, bonyeza na alama ya kengele ili nikitoa video ya tatu usikose. Kikubwa tunakukumbusha zaidi, Hakikisha, acha pupa ya kutaka kujua mambo mengi kwa wakati mmoja, utavurugikiwa, utachanganyikiwa. Bahati nzuri mimi mwalimu ninayekufundisha ni dereva pia, kwa mimi naelewa maswali mengi huwa yanatokea baada ya mtu kuingia kwenye kazi. Ukinisikiliza hapa huenda ukawa huna swali, ukawa unaona tu lakini kuna vitu vingine hapo mimi ninavyovifundisha najibu maswali moja kwa moja, kwa sababu kuna watu wengine waga wananiuliza, lakini maswali waga nayajibu. Wewe ukishaanza kuingia kazini, irudie tu tena hii video, ndio utakuja kuelewa, ah, kumbe hapa alisema hivi, kumbe hapa alisema hivi. Ndo namna inavyokuwa. Asanteni sana kwa kunisikiliza, naombeni msubirie sehemu ya tatu ya biashara ya mtandao wa Bolt, Uber na Farasi na mitandao mingineyo mingi, ila nimeanza season 1, naanza kumuelezea huyu Bolt kwa sababu ndio biashara mama kwa hapa Dar es Salaam. Sijajua kwa mikoa mingine kuna biashara gani, sana ambayo ina hit, ime take over kama Arusha ilivyo take over InDrive. Asanteni sana, nawakaribisha nyote.